Je, unafahamu uwanja mpya wa kimataifa unajengwa Msalato Dodoma? Je, unafahamu kwamba jiwe la msingi limewekwa tayari na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Je, unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha hatua au mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Ofisi zetu zipo Victoria, njia panda Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu Urio Real Estate Dodoma.
Tayari.
Yeah,
Haya, utatuambia majina yako afu utatuambia unachokumbuka wewe nini hasa unachokikumbuka mpaka ajali ikatokea.
Majina naitwa Nelson Juma. Wakati tunakuja kulikuwa na lori mbele, kulikuwa na basi inatangulia inatoka Dodoma inakuja Arusha. Sasa kuna lori ikawa ime overtake, nadhani yule dereva alikuwa hajaona kwamba huku kuna gari nyingine. Sisi hatukuwa kwenye mwendo mkali sana, kwa sababu dereva alijitahidi kuikwepa, lakini ile lori ndio ikawa imetufuata sisi. Kwa hiyo ikawa tumegongana uso kwa uso. Ndio hicho nadhani
Kwa jina naitwa Haji Hamisi Sabili. Mimi wakati niko kwenye gari niliona tu lori mbele limekuja upande wetu, dereva kwenye kulikwepa ndo kaliingia likapinduka. Ika kama ni bahati, kwa sababu baada ya gari kujigonga ile lori likapinduka, ndo gari yetu sisi ikapata kama kizingiti cha kujizuia isiingie msituni. Basi ndo kuona hapo tena kushangaa, naona natoka damu, basi ikabidi nikafungua dirisha na kutoka. Basi tena ndio hapo tena watu wakawa wanatoka madirishani madirishani, kwa sababu sehemu ya mlango yote ndio imeshaharibika sehemu ya mbele. Basi kakaa wastani kama wa saa moja hivi tena ndo ikaja gari ikavuta lile basi kidogo kwa nyuma, kwa sababu kuna watu walikuwa wameganda kwa mbele kule, wakatolewa. Basi kama maiti tu pale, baadhi na majeruhi pia kama hivyo. Sasa kilichonitoka sehemu ya kichwa.
Tuendelee. Mheshimiwa Waziri, karibu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Jana mnamo saa 7 mchana tulipokea majeruhi 22 ambao walipata ajali katika basi la Arusha Express na gari la kubeba mchanga.
Aisha. Gari inaitwaje? Arusha Express.
Arusha Express. Pamoja na gongana uso kwa uso na gari ambayo ilikuwa imebeba mchanga. Tulipokea majeruhi 22 ambao kati yao mmoja tulimpeleka Benjamin Mkapa na wengine 12 tuliwalaza katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, wengine 9 tuliwatibu na kuwaruhusu. Lakini bahati mbaya katika wale 12 ambao tuliwalaza alikuwa ameumia vibaya, alikuwa amevunjika miguu pamoja na kifua na tumbo na kichwa, alifariki. Kwa wale ambao wabaki tumewalaza hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma wako 11 na hali zao wote wanaendelea vizuri kama tulivyowaona. Lakini pia siku tulipokea miili ya watu 6 ambao walifariki hapo hapo kwenye eneo la ajali. Tuna wale wote ambao tuliwapokea sisi tunaendelea kuwatibu na hali zao wanaendelea vizuri.
Nataka kusema sisi kama sekta ya afya kwa kweli tunaelemewa na mzigo mkubwa wa wagonjwa wa ajali, hususan ajali za barabarani, na ndio maana sasa pia katika mipango yetu pale wizarani tumeamua katika ule idara section ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, sasa hivi tutaiita section ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, ajali na afya ya akili, ili ajali pia tuweze kuipa kipaumbele. Ajali zinatokea na sisi kama Wizara ya Afya, sekta ya afya, sio jukumu letu kuzuia zisitokee, lakini wajibu wetu pale ajali zinapotokea ni kuhakikisha tunatoa msaada wa haraka kwa wagonjwa ambao kwa majeruhi wa ajali. Kwa ni eneo ambalo kwa kweli tutalipa kipaumbele. Tunayo idara pia inaitwa Emergency Preparedness na Response. Jukumu lake ni hili hili, majanga na dharura, lakini nimewaona wanajikita kidogo kwenye Ebola, kwenye uviko. Kwa hiyo mwakilishi wa katibu mkuu uko hapa. Nataka kuona hatua za haraka zikichukuliwa ndani ya ile idara katika kurespondi, kwa Kiswahili kuwa na mwitikio wa haraka wa kuokoa majeruhi wa ajali.
Tusisubiri tu mpaka tupigiwe simu, tukae kule hatuna vitu. Tulinunua, nakumbuka mwaka fulani tulipata hela ya World Bank, tukaweka njia ile yote ya kwenda Mbeya, tulinunua ambulance, tukanunua vifaa, tukawapa zimamoto vya kukata vyuma. Kwa hili jambo nataka kuliona pia tunaliweka katika barabara hii kubwa ya kuja Dodoma. Lakini kwa ujumla, ndugu zangu wanahabari, niseme mzigo wa wagonjwa au majeruhi wa ajali ni mkubwa kwetu kama sekta ya afya. Kwa hiyo tutakaa na wenzetu wizara husika kubwa. Sisi tunaamini katika kinga. Kinga ni bora kuliko tiba. Na nilikuwa naangalia takwimu ambazo amenipa mganga mkuu hapa, ananiambia minor procedure, yani matibabu madogo tu ya majeruhi wa ajali yanachukua kama 150,000. Na nilikuwa namuuliza daktari hapa wamelipa, ameniambia ni mmoja tu mwenye bima. Kwa hiyo wengine wote, na majeruhi wa ajali huwezi kumuuliza una bima au lipa cash. Kwanza unatibu, unaokoa maisha ndio unakuja. Lakini tukija kwenye major procedures, operations, mifupa, kichwa, tumbo ni kama 600,000. Alafu kama kuna mtu atahitaji huduma za kibobezi ikiwemo aekewe implants, kwa Kiswahili tunahitaji vyuma, inaenda mpaka milioni 2. Kwa hiyo sasa tunauona especially huu mzigo kwa kweli umeanza kuwa mkubwa. Sekta ya afya yenyewe inaelemewa na magonjwa ya kuambukiza na magonjwa sio ya kuambukiza. Sasa tunaiona ajali nayo ikija kwa juu zaidi katika kutafuta hizo hizo rasilimali ndogo tulizonazo katika sekta ya afya, nazo kutaka tuzielekeze kwa ajili ya kuhudumia majeruhi wa ajali. Kwa hiyo sisi kama sekta ya afya niseme kwamba tutatumia wajibu wetu wa kuokoa maisha, wa kutibu, lakini nitoe wito kwa sekta nyingine kadri inavyowezekana kuongeza jitihada za kudhibiti ajali, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Ikiwemo madereva wetu pia ambao wanaendesha haya magari na abiria. Tukimwona dereva anaenda sivyo sivyo, muhimu tumwambie abiria, abiria tumwambie dereva kwamba haturidhiki, kwa sababu katika hali ya kawaida hakuna kitu muhimu kwa binadamu kama afya bora. Bila afya bora hakuna kitu, hakuna maisha, hakuna uchumi, hakuna elimu, hakuna ulinzi. Na ndio maana sisi sasa tumetafuta kauli mbiu, tumezunguka tukarudi kwenye kauli mbiu ya Mwalimu Nyerere, mtu ni afya. Bila afya hakuna mtu.